3, 2, 1.
Bashasha na shamra shamra za ufunguzi wa msimu mpya wa ligi duniani.
Msimu mpya wa soka la kibabe tunatamba nao. Lipia au jiunge na DSTV uweze kuburudika na ligi bora za mbele, michuano ya CAF zote zikionyeshwa mubashara.
Burudani imetawala hapa. Hakuna jambo jingine zaidi ya kupeleka burudani kwa wateja wao kupitia soka.
Ni comedians kwa sasa, timu nzima, mashabiki. Kiukweli mimi msimu huu unaofuata sina matumaini makubwa sana na timu yangu. Uzuri tu upande wetu huu Tanzania kidogo na timu nzuri, sio mbaya, tutabalance pale katikati pale.
Ndio.
Nipo tayari kwa msimu mpya. It's on, kila ligi, kila shabiki.
Kila shabiki.
Tunaona hapa, unajua kuna ile kwenye watu wakiachana kwenye mahusiano waga wanasema nimempa kila kitu, sasa DSTV wanatupa kila kitu. Tumeona hapa Conference League, Community Shield, Serie A, La Liga, yani ni vyote tu.
Kiswahili ndiyo tuni ya Afrika na matangazo ya soka msimu huu ni kwa lugha hiyo adhimu.
Na SuperSport wanajimwambafai. Nafikiri ukiona mechi zote zinaanza watakwambia utatusikiliza kupitia Kiingereza, lakini utatusikiliza kupitia Portuguese, utatusikiliza pia kwa lugha yetu ya Kiswahili. Tena Kiswahili kinapata upendeleo, ukiangalia listi za commentators pale, sisi upande wa Kiswahili tunakuwa na watu wawili.
Na mimi ni namba moja shabiki wa lugha adhimu ya Kiswahili, na kwa uzuri nimejaliwa kuyatamka haya. Wengi wananiambia utapeli huyu ni mtu wa kaskazini alafu anaongea Kiswahili hiki, huyu atakuwa Mpemba. Wanakosea, lakini wote ni Watanzania, tunajivunia Kiswahili. Kwa hivyo sisi tuko kukiendeleza, lakini kikubwa ni kuwapatia burudani, utamu wa kile ambacho mnakitarajia kutoka kwa brand kubwa ya SuperSport.
Nyota wa zamani wa Taifa Stars licha ya kusahaulika kwenye vilabu walivyochezea, DStv ndiyo kimbilio lao.
Tunastahili haya ambayo DStv wanatufanyia. Wengi mnajua wenzetu huko Ulaya namna wanavyothaminika na nchi zao na vilabu walivyopita ni tofauti kidogo kusema kweli na hapa kwetu. Kwa hiyo ifundisho kwa vilabu na kwa nchi yetu kwamba wajali wale watu ambao walipita katika soka la Tanzania na vilabu ambao tumechezea.
Alikuwa na uwezo wa kuwaita wachezaji kizazi hiki, lakini anaona hapana, mpira ulianzia wapi? Ngoja niwatafute hata na wakongwe na wenyewe wapo. Kwa maana hiyo, Baraka, naendelea kukupongeza zaidi.
Soka la msimu huu linatajwa kuwa la kasi kubwa.
Kuna registration it's almost 55% ya wachezaji wengi ambao ni vijana. Nadhani ni 55 to 60% ya vijana. So this time around nadhani tutaenda kushuhudia football ambayo itakuwa ina pace ya hali ya juu, tutakuwa na spidi kubwa sana.
SuperSport ni hitaji muhimu kwa binadamu yoyote. Mtazamaji anatakiwa kuwa na SuperSport ndani kwa sababu ni kitu muhimu. Yaani leo unapata picha naenda kumuona Victor Gyökeres akiwa na uzi wa Arsenal for the first time. Milos Kerkez akiwa na Liverpool. Matheus Cunha na Man United.
Tanzania nayo ni mwenyeji wa CHAN na hapa ndiyo nyumbani. Matumaini ni kubakiza kombe.
Matumaini yangu kusema kweli ni makubwa, pamoja na kwamba huu ni mpira, lakini matumaini hayo yanakuja kwa sababu sisi tutakuwa tuko nyumbani. Sisi tumeandaa haya mashindano. Kwa hiyo kusema kweli ukiangalia mashabiki wa Tanzania ni watu ambao wanaipenda sana timu yao hivi sasa.
Benchi la ufundi wadili sana na eneo la saikolojia ili hawa wachezaji wasisumbuliwe na ile pressure ya matarajio ambayo Watanzania wanayo, kwa sababu Watanzania wana matumaini makubwa sana na hii timu angalau ya kufika hata nusu finali. Mimi haya nilokuambia kwamba nategemea robo finali, nimekwenda kidogo chini ya expectations za Watanzania, lakini
Sisi wenyewe ndo tunaweza tukawa na maswali mengi kuhusiana na performance yetu. Kundi letu sio gumu, ukiachana na Burkina Faso ambaye hana ligi strong kama ya kwetu, lakini ana uwezo wa kuzalisha wachezaji. Timu nyingine zote tunaweza kuenda nazo toe to toe. Ni swala la ubora na kuweza ku maintain kile kilicho bora.
Ama kweli huu ni msimu wa mpira, mpira, mpira. Hakuna wa kubaki nyuma, kwani DStv ni kwa kila ligi, kila shabiki.
Tamba nao. Lipia au jiunge na DSTV uweze kuburudika na ligi bora za mbele, michuano ya CAF.